Nasema jinsi ya kufikiri kiungu. Jinsi ya kufikiri kiungu. Kiungu ni ndani, kiungu kama waamini, maanake tuko kwenye uungu, tumesaliwa katika uungu, maanake ni jinsi ya kufikiri kiungu, jinsi ya kufikiri kiungu. Ni somo refu kiasi na tumalizi leo. Leo ni part 1 na litakujenga kabisa. Haleluya. Ni ombi langu kwamba macho ya moyo wako yatiwe nuru, upate kujengwa, upate kuchukua hatua. Fundisho hili tutakapotamatisha siku ile likuache mahali ambapo ni pa juu zaidi. Haleluya. So ni jinsi ya kufikiri kiungu, jinsi ya kufikiri kiungu. Second Corinthians chapter 4 3 to 6. 4 to 6. Second Corinthians 4 to 6. Wakorintho wa pili ine tatu, sorry, ine, Wakorintho chapter 4 3 to 6. Chapter 4. Second Corinthians 4 3 to 6.
Wakorintho wa pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 3 anasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika,
Na nafikia tukisoma mama amesema nataka Biblia, nafaa pate Biblia. So ni vizuri, ni ombi langu tu moja kwamba tukifungua Biblia unafungua, ndio tukisoma hata wewe unasoma yako. Ndio wakati tunatolea ufafanuzi wa kile tumesoma itakusaidia. Kama ufafanuzi haujaingiana inakuwa rahisi kujua hapa hajafafanua vizuri. So tukisoma itakuwa vizuri kusoma yako Biblia mwenyewe. Nasoma Biblia yako mwenyewe. Singine Biblia siko kwa simu pia. Unajua kitambo tulikuwa tunaambiwa hizi za simu ni za shetani. Lakini mimi nimeangalia tu nikaona sasa nimepata za simu kwa Biblia si za shetani. Maana wewe kwa nini uenda kuangalia shetani? Sio angalia tu ile ya Mungu. Wewe acha kuangalia shetani, angalia ile ya Mungu. So anasemaje huyu Paul?
anasema hivi, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea.
So anasema lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. Ehe.
Anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini.
Kumbe hao wanaopotea, Mungu wa dunia hii amepofusha fikra. Sasa hili somo nafikiria litajibu vizuri dada alipokuwa anauliza mambo ya kufanyia kazi moyo, kulinda moyo. Litakuchenga sana. Ehe.
Anasema isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Endelea mpaka 6.
Anasema kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru ing'ae toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
So tunaona kuwa kazi ya Mungu wa dunia hii ni kufanya nini watu wa Mungu? Kama umesoma Biblia yako, Mungu, kazi ya Mungu wa dunia hii ni kufanya nini? Kupofusha fikra za watu. So anapofusha fikra za watu gani? Very good. Jipigia makofi. Mungu wa dunia hii anapofusha fikra za watu wasioamini, wasione nini? Wasione nuru. Nuru ya nini? Ya Injili. Nafikiri iko wazi kabisa. Anasema, yani kwenye kutokana na kile tumesoma, tunaona kuwa kazi ya Mungu wa dunia hii ni kupofusha fikra za watu wasioamini, wasione nuru ya Injili. Na tunapoendelea mstari wa 4, mstari wa 4 anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwasukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. So mstari wa 4 tunaona upofu huo uko katika namna ya kufanya nini? Ya kufikiri. Upofu uko katika namna ya kufikiri. Upofu uko katika namna ya kufikiri. Alafu mstari wa 6 anasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
So mstari wa 6, elimu ya utukufu wa Mungu ni Kristu Yesu. Elimu ya utukufu wa Mungu ni Kristu Yesu. Anasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu atupe nuru ya elimu. Kuna nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. So kila Paulo anafundisha kwamba elimu ya utukufu wa Mungu ni Kristo. Haleluya. Elimu ya utukufu wa Mungu ni Kristo Yesu. So Mungu ndiye aliyesema iwe nuru. Mungu ndiye aliyesema iwe nuru. Nina swali tu moja. Mungu aliyesema, maana yake kuna mahali Mungu alisema. Ni wapi? Mwanzo 1:3. Mungu alisema. So Paul ananukuu Mwanzo 1:3. So kumbe Mungu ndiye aliyesema. Musa aliposema iwe nuru, manake Mungu ndiye aliyekuwa anasema kupitia kinywa cha nani? Cha Musa, na kwamba na iwe nuru. So hivyo tofauti ya Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu wa dunia hii ni kuwa mmoja huangazia fikra, wakati mwingine usipofusha fikra. Haleluya. Mmoja imesema hivi hapa, ujue hapa tuna Mungu wawili tunawaona hapa, Mungu wa dunia hii na kuna Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa nasema hivi, tofauti ya Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tofauti ya Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu wa dunia hii, na Mungu wa dunia hii, kuwa mmoja huangazia fikra, mmoja huangazia, anaangazia fikra, wakati mwingine usipofusha. Mmoja anaangazia na mwingine anapofusha. Tofauti yao Mungu wawili, mmoja anaangazia fikra na mwingine anapofusha fikra. Haya, mtu aliyepofushwa fikra ni kuwa hawezi kufikiri sawasawa kuhusu elimu ya utukufu wa Mungu. Arudia, mtu aliyepofushwa fikra ni kuwa hawezi kufikiri sawasawa kuhusu elimu ya utukufu wa Mungu. Mtu aliyepofushwa fikra ni kuwa hawezi kufikiri sawasawa kuhusu elimu ya utukufu wa Mungu. Mtu aliyepofushwa fikra hawezi kufikiri sawasawa kuhusu elimu ya utukufu wa Mungu. Asa andika hivi, neno utukufu wa Mungu ni ufahamu, ama kwa Kizungu revelation. Neno utukufu wa Mungu ni ufahamu kuhusu Mungu. Neno utukufu wa Mungu ni ufahamu kuhusu Mungu. Ndio anasema atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu. Neno utukufu wa Mungu ni ufahamu kuhusu Mungu. Neno utukufu wa Mungu ni ufahamu kuhusu Mungu. Haleluya. Kuhusu Mungu ama revelation. So tukisema fikra za watu tunamaanisha nia. Tunaposema fikra za watu tunamaanisha nia. So kwenye Biblia uwe makini. Unakuta mahali anazungumzia fikra. Wakati Biblia inazungumzia fikra, utakuta anazungumzia nini? Nia. Haleluya. Anakuwa anazungumzia nia. Utaiona kwenye muktadha. Kama anazungumzia nia, unaona kwa haraka. Unaona kwa haraka. So Tukisema fikra za watu tunamaanisha nini? Nia. Nia ya mwanadamu ni kiini cha matokeo ya maisha yake anayoishi. Sasa hii itajibu vizuri dada na swali lake. Takujibu vizuri. Nia ya mwanadamu ni kiini cha matokeo ya maisha yake anayoishi. Nia ya mwanadamu ni kiini cha matokeo ya maisha yake anayoishi. Kumbuka somo linasema jinsi ya kufikiri kiungu. Nia ya mwanadamu ni kiini cha matokeo ya maisha yake anayoishi. Itaingia? Nia ya mwanadamu ni kiini cha matokeo ya maisha yake anayoishi. So wakati mwingine mambo unayoyatoa nje yako wapi? Yako kwenye nia yako. Yako kwenye nia yako. Hivyo fikra ni kiini cha matokeo ya maisha ya mwanadamu. Hivyo fikra ni kiini cha matokeo ya maisha ya mwanadamu. Hivyo fikra ni kiini cha matokeo ya maisha ya mwanadamu. Ona, niliwaambia siku moja kuna mama fulani alikuwa amekaa bila kupata kazi miaka kadhaa. Nikagundua shida yake iko kwenye fikra, kwenye nia. Haleluya. So sikumuombea, nilishughulikia nini? Nia yake. Baada ya kumshughulikia akapata kazi mzuri. So kuna watu hapa kuna vitu hawapati. Shida si kwa sababu hawaombi. Shida si kwa sababu Mungu ajibu maombi. Shida ni kwa sababu nia zao sina shida. Haleluya. Shida iko kwenye nia yako mwenyewe. Narudia, kuna watu hapa hawapati vitu wanavyovitaka. Shida si Mungu. Shida si kwa sababu aombi. Shida ni kwa sababu nia yake ndio ina shida. Namna anavyofikiri. Anafikiri vibaya, alafu anaamini vibaya, alafu anapata, alafu hapana. Tuanze vizuri, mnisaidie. Kwanza unajua Paulo hapa, kwa nini Paulo anaanza anazungumzia fikra? So kwanza mtu anafanyaje? Anafikiri. So ukifikiri vizuri, utaamini vizuri, alafu utasema vizuri, alafu utapata matokeo mazuri, alafu utaishia kumtukuza. Haya, ukifikiri vibaya, utaamini vibaya, utasema vibaya, utapata matokeo mabaya, utaishia kufanyaje? Kumlaumu Mungu. Simekaa sawa? Ndio sababu Paulo anashughulikia nini? Anazungumzia nia ama fikra. So fikra ni kiini cha matokeo ya maisha ya mwanadamu. 2 Corinthians chapter 3 12 to 14. Tunafungua wote. Wakati tulikuwa tumekaa hapa Joshua akisema tusome hivi, acha nikuambie kitu. Matthew sijui na Matthew leo ameenda viwango vya juu. Anafungua Biblia haraka. Sasa nilikuwa nasema akifungua haraka na mimi nafungua haraka tu, haraka haraka yani. Maana jamaa sio anasitoa wapi? Ameshafika. Mimi natafuta ya ameshafika. Ukitaka kujua kufungua Biblia haraka uendi shule. Kama umekaa na mtu mwenye anafungua haraka, unasema nataka akipata na mimi nimepata. Na zaidi yote nataka nipate kabla yeye achapa. Hivyo unakutaka tu umeanza kujizoesha haraka haraka. So nimepata kibarua kirefu hapa asubuhi. Nimetoa jasho by the way. Haijakuwa rahisi. Nahitaji kufungua fungua Biblia haraka haraka we. Wakorintho wangapi?
2
2, 3. So hata tukisema hivi tunafungua wote. Ndio usitanganywe jameni. 2 Corinthians chapter 3 12 to 14.
Mstari wa 12. Basi kwa kuwa mna taraja la namna hii, nasema tutatumia ujasiri mwingi, nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake,
So neno utaji liweke kwenye akili zako. Amezungumzia neno utaji,
Anasema ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika. Anasema ila fikra zao
Kuna neno fikra, ila fikra zao.
zilitiwa uzito.
So kumbe kuna fikra kutiwa uzito.
Kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo wakaa, yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo.
Sasa sikia, utaji unaozungumzwa na Paulo ni Luka. Kama unaandika andika hiyo, maana hapa ndio mahali pangumu kutafsiri. By the way, watu wengi hushindwa kutafsiri hapa mambo ya utaji hapa. Amezungumzia utaji. So utaji unaozungumzwa na Paulo ni lugha ya picha kuelezea fikra za watu. Utaji unaozungumzwa na Paul ni lugha ya picha kuelezea fikra za watu. Kama unaandika andika kwamba utaji unaozungumzwa na Paul ama na Paulo ni lugha ya picha kuelezea fikra za watu juu ya kile Musa alikuwa akihubiri kwa Israeli. Utaji unaozungumzwa na Paulo ni lugha ya picha kuelezea fikra za watu juu ya kile Musa alikuwa akihubiri kwa Israeli. Utaji unaozungumzwa na Paulo ni lugha ya picha kuelezea fikra za watu juu ya kile Musa alikuwa akihubiri kwa Israeli. So utaji ni namna fikra zao zilichukua katika kile Musa alisema. Utaji ni namna fikira zao zilichukua katika kile Musa alisema. Utaji ni namna fikira zao zilichukua katika kile Musa alisema. Utaji ni namna fikira zao zilichukua katika kile Musa alisema. Na hapa Paulo anatuonyesha kuwa utaji uliondolewa kwa kuja Yesu Kristo. Utaji uliondolewa, Paulo anatuonyesha kuwa utaji uliondolewa kwa kuja kwake Yesu Kristo. Utaji uliondolewa kwa kuja kwake Yesu Kristo. Utaji uliondolewa kwa kuja kwake Yesu Kristo. Haya, Yesu ndiye ufahamu wote kuhusu Mungu. Yesu ndiye ufahamu wote kuhusu Mungu. So Paul anapozungumzia utaji inamaanisha kwamba wana wa Israeli wakati wao walikuwa na shida ya kumfahamu Mungu. Walifikiri vibaya kuhusu Mungu. So Yesu alipokuja alikuja kujieleza kwa wana wa Israeli kama Mungu. Haleluya. Haleluya. Kabla Yesu kuja duniani, wana wa Israeli walikuwa na shida ya kumfahamu nani? Mungu. So Yesu alipokuja akajieleza mwenyewe kwamba mimi ndiye Mungu. So wakamfahamu. So shida waliokuwa nayo inaondolewa kupitia nani? Kristo. Ni kama unasikiza rumors kwa mtu, lakini ukipata mtu mwenyewe anakuelezea ukweli. Unanipata? Unaweza kuwa na shida kwa kusikiliza kutokea kwa watu na ukapata suluhisho lako kwa kumpokea, kupata mwenyewe akakuelezea. Ndio mfano mambo ya kusikiliza fulani amesema hivi, fulani amesema hivi. Ukitaka kupona usisikilize fulani amesema. Haleluya. Hata kama mtu atakuja kuambia fulani amesema, usiatilie maanani kwa sababu tu mtu atakwambia. Unajua kuna vitu huwezi epuka ukiwa duniani. Maana mtu atakuja kuambia fulani amesema. Kwani utamkataa? Si utamzuia? Si amekuja amesema, si utamsikiliza? Lakini usitilie nini maanani. Kila utafanya, tafuta sana kusikiliza kutoka kwa mwenyewe. Nazungumzia in negative. Mtu amekuja kuzungumza mambo mabaya, anasema fulani amesema vibaya kwa.
Wacha kuchukua hatua mbaya. Wewe tulia, ukimpata mwenyewe unaweza ukamuuliza kweli, kuna mambo fulani umetamka hivi na hivi, unaweza nielezea mwenyewe sasa mimi ndio huyu. Haleluya. Ni kama wewe vile ulikutana na mtu fulani, nasema alikuwa anasikia rumors, lakini ulipokutana naye ulimwambia sasa mimi ndio the right peer person ambao unaweza ukafanya nini? Unaweza ukauliza. So mkaketi meza kwa meza inakuwa vizuri, si ni kweli? Mnaelezana ana kwa ana kuliko kusikiliza tu fulani kasema.
Ana kwa ana.
So kabla ya Yesu, wana wa Israel walisikia kama rumors. Imagine mpaka leo kitu cha kushangaza, mtu aliyeamini Injili anaenda kujifunza kwa mtu ambaye amini Injili. Nimekuja kugundua mahubiri mengi ambayo Wakristo wanahubiri wanakuja kuyatoa pia kwa Waislamu. Muislamu anakuja anahubiri, for example neno corona. Muislamu anakuja anakutafsiria neno corona inamaanisha hivi, inamaanisha hivi. So mpaka wanakuletea neno 666, alafu Mkristo anaenda anasoma analeta kanisa. Sasa Muislamu ameokoka wapi bwana? Muislamu ahubiri Biblia bwana. So nakuta
Jana wameshatoa ingine.
wametoa nyingine
Wakasema 2023 ndio 666 inakuja.
Waislamu ama na kina wametoa nyingine 2023 ndio
Sijui ni Waislamu ndio sasa ndio wakati wenyewe sasa. Yaani wameadd 2020, 2020, 2021, sijui 2020, 21, 21, 2022. Sasa kuna venye tu walipiga hesabu wakiongezea hizi mwaka, alafu ikawaletea 666. Sasa wakasema ndio sasa.
Sasa hebu nikuulize, mtu ametoka nje ameingia kanisani akawa anaombewa deliverance. Niliwaambia kuna mtu fulani nafaa niwatumie link ambaye anawasikiliza. Mtu kaombewa, kunawezekana hajaokoka. Maana mtu ambaye hajaokoka anaweza kaa hapa akitolewa pepo. So huyo mtu akaanza kuzungumza mambo. Wakati anazungumza mambo, unakuta wahubiri wanafanyaje? Na kalamu wanaandika. Wanachukua hizo jumbe, alafu wanaleta ujumbe. Mtu mwenye ati, sasa unajua nani anaongea? Wewe ni nani? Mimi ni Lucifer mwenyewe. Unajua nini kuhusu watumishi wa Mungu? Ya mtumishi fulani namuogopa sana. Mtumishi mwingine fulani ako kusimu. Mnaandika hizo vitu bwana, imagine mnasiweka media kwa kudhalalisha watumishi wengine, na aliyewaambia mtumishi hawa ni wabaya, mumewatoa wapi? Ni mtu ambaye anaombewa, alafu pepo anazungumza ndani yake, pepo anaanza kuandika uhubiri. Alafu wewe mhubiri unasaidia pepo kuandika uhubiri wenzako. Inakaa sawa sawa kweli? Si vizuri. Si vizuri. So unakuwa umejifunza kwa shetani, hujajifunza kwa Mungu. Haleluya. Ukitaka kujifunza kwa Mungu, hautegemei ndoto, hautegemei maono, unategemea neno lililoandikwa. Unapata mwalimu mzuri ambaye amepopea katika kutafsiri maandiko alafu anakufundisha. Haleluya.
Pia utegemei nabii.
Hata usitegemee unabii, maana unabii si mkuu kuliko neno. Neno ni zaidi ya unabii. Maana unabii unapimwa na neno, so neno ndio number 1. So Yesu ndiye ufahamu wote kuhusu Mungu. Ndio ufahamu wote kuhusu Mungu. Yesu ndiye ufahamu wote kuhusu Mungu. Hata ukisoma John chapter 1 verse 18 anafikiri anazungumza mambo kama yale. So hivyo Israeli waliyapokea maarifa ya Mungu. Sasa hapo ndio nataka utilie maanani. Thursday nilizungumza kitu kuhusu maarifa peke yake kwamba hayatoshi. So Waisraeli waliyapokea maarifa ya Mungu lakini hawakuamini. Waisraeli waliyapokea maarifa ya Mungu lakini hawakuamini. Walipokea maarifa ya Mungu lakini hawakuamini. Walichukua kwayo. Tunaweza tukasema walichukua kwayo. Walichukua kwayo, walichukua katika maarifa ya Mungu, walichukua katika maarifa ya Mungu. Waisraeli walipokea maarifa ya Mungu lakini hawakuamini. Walichukua kwayo, walichukua kwayo, walichukua kwayo, walichukua kwayo. Sasa andika kwamba Elimu ya utukufu wa Mungu ni katika kumtazama Yesu Kristo. Andika kwamba elimu ya utukufu wa Mungu ni katika kumtazama Yesu Kristo. Elimu ya utukufu wa Mungu ni katika kumtazama Yesu Kristo. Elimu ya utukufu wa Mungu ni katika kumtazama Yesu Kristo. Sasa andika kwamba ama nirudie. Elimu ya utukufu wa Mungu ni katika kumtazama Yesu Kristo. Endelea kuandika kwamba Yesu ni kioo ambacho ukijiangalia utaweza kumuona Mungu alivyo na pia kujiona wewe ulivyo. Yesu ni kioo ambacho ukijiangalia utaweza kumuona Mungu alivyo na pia kujiona wewe ulivyo. Yesu ni kioo ambacho ukijiangalia utaweza kumuona Mungu alivyo na pia kujiona wewe ulivyo. Yesu ni kioo ambacho ukijiangalia utaweza kumuona Mungu alivyo na pia kujiona wewe ulivyo. So kama unataka kumuona Mungu jinsi alivyo, mtazame nani?
Kristo.
Kristo. Ukitaka kujiona wewe ulivyo, mtazame nani?
Kristo.
Kristo. Lakini watu wengi leo wanajiona kulingana na fikra zao. Yaani ule udhaifu wanaofanya, anasema kwa sababu amekosea, anasema mimi ni mwenye dhambi. Hivyo ndio neno linasema. Kwa sababu amepungukiwa katika hali fulani, anasema mimi sifai. So anajiona kutokea kwenye fikra. Haufai kujiangalia kutokea kwenye fikra. Mwangalia nani?
Kristo.
Kristo. Utamuona Mungu na utajiona. So mtu akija kwako akwambie wewe haufai kwa sababu ya hii, unahitaji kumwambia mimi najitazama ndani ya Kristo na ninaona kwamba kwa Mungu amenihesabia haki.
Oh yes.
Kwa wanadamu wanaweza kosa kuhesabia haki kwa sababu ya yale mapungufu, lakini ukijitazama kwa Kristo unaona kabisa kwamba kwa Kristo amekuhesabia kuwa wewe mwenye haki. So Yesu ndiyo kioo. Unataka kumjua Mungu, mtazame Kristo. Unataka kujifahamu wewe, mtazame nani?
Kristo.
Kristo. Nini kinacho kuna kitu amesema kwenye tulisoma. Amesema ambao ndani ya hiyo ni Wakorintho wa pili 4:4 kuanzia 3. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, hilo ndio neno natafuta. Nini kinachositirisha injili kwenye mioyo ya watu? Unaweza ukaandika kama swali. Maana amesema, Paulo amesema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. Kwa hao wanaopotea. So, nini kinachositirisha injili kwenye mioyo ya watu ama kwenye nia za watu? Nafikiria neno moyo kwenye unazungumzwa hapa na Mithali kwamba linda moyo wako kuliko vyote. Neno hilo hilo ndio neno hili moyo umetumika kwenye Wakorintho. Nini kinachositirisha injili kwenye mioyo ya watu? Anapozungumzia moyo, manake anazungumzia namna ya kufikiri ama kwenye nia. Kwenye nia. Ni nini kinachositirisha injili kwenye mioyo ya watu? Paul amefundisha kwamba ni ule utaji, ni ule utaji, ni ule utaji. Ama unaweza ukaandika ni upofu katika fikra zao. Ni upofu katika fikra zao. So ni nini kinachositirisha injili kwenye mioyo ya watu? Ni ule utaji ama upofu katika fikra zao. Utaji ama upofu katika fikra zao. Tutaona kitu hapa Paul anasema kwenye Wakolosai. Wakolosai 3:1-3. Wakolosai 1:3, Wakolosai 3:1 mpaka 3. Kitabu cha Wakolosai 3:1 mpaka 3. Ni yule yule Paul anasemaje? Wakolosai 3:1 mpaka 3. Nani amefika?
Wakolosai 3 kuanzia 1.
Mpaka 3.
Anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Niulize swali. Hapa anasema tutafufuliwa ama mkiwa mmeshafufuliwa? Ni past tense. So muamini amefanyaje? Ameshafufuliwa. Pamoja na nani?
pamoja na Kristo.
Sababu Kristo alipofufuka tulifufuka pamoja naye.
Anasema yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko
So Kristo ako wapi?
juu.
Juu. Tutafute yaliyo wapi?
Juu.
Juu. Aliko wapi?
Kristo.
Kristo. Kristo ako wapi juu?
Anasema
Sawa. Wakati mwingine haya maandiko huwa inanichenga sana. Hebu sikia. Yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko. Ako juu. Hapo juu ni wapi?
ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
So hayuko juu mawinguni huko kunakosemwa juu. Juu kwenye anasema Kristo yuko juu, ameketi wapi? Aya, Kristo leo yuko wapi? Kristo leo yuko wapi? So mkono wa kuume wa Mungu ni wapi? Ndani yetu sisi tuaminio. So ninapotafuta yaliyo juu, natafuta yaliyo nje. So yote ninayoyatafuta yako wapi? Bwana, hii si maswali na majibu rahisi rahisi tu. Hivyo ndio tunajibu haya maandiko by the way. Alafu anaendelea anasemaje?
Mstari wa pili, yafikirini yaliyo juu,
So tunahitaji kufikiri yaliyo juu.
sio yaliyo katika nchi.
So kuna mambo yaliyo katika nchi, tutaona huku mbele.
Kwa maana mlikufa,
Wacha niseme. Ondoa muli. Sema kwa maana nilikufa. Oh, kwa maana nilikufa na uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Hebu soma ukijiweka wewe mwenyewe hapo. Soma ukijiweka. Matthew, hebu soma ukijiweka hapo tusikie.
kwa maana nilikufa na uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Alafu mtu ananiambia vile mtu atanichawi. Unaniambia vile mapepo itanifikia, itanitoa wapi? Nilikufa, baada ya kukufa nikafufuliwa pamoja na nani?
Kristo.
So mimi niko wapi? Ndani ya Kristo. So anasema kwamba kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Bwana, kwa nini tunahangaika? Kwani tuwe na wasiwasi wakati ambapo uhai wetu umefichwa? Alafu mtu anakuambia ulinde wokovu. Wewe utalindaje wokovu na tayari umefichwa ndani ya Kristo? Kitu ambacho mwenyewe amekificha, wewe utakitoa wapi ukilinde? Yaani kama oh, we. Hebu niwaulize swali. Uko na baba yako wa mwilini aliyekuzaa. Ana mamilioni kwenye benki yake. Hiyo benki mtoto wake ndio anailinda ama baba mwenyewe analinda benki yake? So baba mwenyewe ndiye anaenda anatoa tu hela na kuweka twingine. So ana make sure iko safe. So wewe mtoto ndio unaitishanga, mnahitaje? Kuna wakati unaitisha nini?
Kasia.
Si jeki. Wakati hata kwa M-Pesa iko. Ukishatoa toa pesa kwa mwezi unaweza statement. So mtoto ndiye anaenda kuitia statement ya benki ya baba. Si baba mwenyewe anaenda anaitisha statement. Ajue pesa zake ziko safe, zinaendelea vizuri. So kama tulikufa, uhai wetu uko wapi? Ndani ya Kristo. Haleluya. So Kristo ndiye anayeitisha statement yetu kuangalia jinsi tulivyo. Haleluya. Si wewe. Mimi nikitaka kujiangalia na mtazama nani? Kristo. Sijiangalii mimi kama mimi. Nikijiangalia mimi kwenye nafsi yangu nitaona sifai, nitaona sistahili, kuna vitu sitendi sawa sawa. Kuna malengo sifikii kulingana na vile ambavyo inatakana. Lakini nikimtazama Kristo naona sina mapungufu. Haleluya. So jitazame kwa Kristo. Wacha Mungu aitishe statement yako, anaangalia. Haleluya. So anasemaje? Kuendelea kidogo. Ulikuwa ufike wapi?
Mstari wa tatu.
Ya tatu anasema kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Yeah. So yaliyo juu. Sasa hapa andika kwamba alisema tutafute yaliyo juu. Alisema hivyo. Andika kwamba yaliyo juu ni yaliyoko mbinguni. Yaliyo juu ni yaliyoko mbinguni. Anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu aliko Kristo. So yaliyo juu ni yaliyoko mbinguni. Yaliyo juu ni yaliyoko mbinguni. Na mbinguni sio juu kwa namna ya mawinguni, sijui ni kama ni Kiswahili. Yaani mbinguni hapo si kwa namna ya mbinguni, mawinguni huko juu. Asungumzi mbinguni kama mawinguni huko juu, bali ni katika ulimwengu usioonekana. Yaliyo mbinguni, yani yaliyo juu ni yaliyo mbinguni. Mbinguni pale anazungumzia katika ulimwengu usioonekana, ni katika ulimwengu usioonekana. Mbinguni ni katika ulimwengu usioonekana. Lakini huku juu si tunaonanga jameni. Waliambiwa Mungu anakaa huku juu. Ndio sababu huku juu kama anakaa huku juu tutamfikia huku. Sasa tafuta means tufike bwana. Unajua ndio sababu unaona kuna mahali maandiko yanazungumzia kuhusu mnara wa Babeli. Watu walikuwa wanachenga mnara wa Babeli, si ni kweli? Musa alipewa picha kitu watu walifanya. Lakini Musa hakupewa aone picha, alipewa aone kile Kristo anafundisha. Haleluya. Mnara wa Babeli leo hii si ni katika fikra. Ni namna watu wanafikiri namna kumfikia Mungu kutumia juhudi zao. So maandiko yanasema Mungu akakuja akatawanisha nini? Lugha. Akatawanyisha hiyo sijui nini, kila mtu akasema lugha yake. Kitu ambacho kinaweza kikakuja wakati mnatumia self righteousness, mnajihesabia haki, mnatafuta haki kwa kutumia juhudi zenu. Kitu peke yake ambacho kinaweza kikafanya mkasambaratika katika hiyo ujinga wenu ni wakati injili ya kweli inakuja. Haleluya. So ufunuo wa neno la kweli unapokuja, watu wanaanza kufikiri tofauti. Kama hata mlikuwa watano mnaenda njia moja mkitumia self righteousness, kujihesabia haki, kutumia juhudi binafsi, inabidi mtu anaanza kusema, oh, kumbe hapa ni kama napambana bure. Hey, nitakula kona. Haleluya. So huo mnara unasambaratika. So ni kwenye fikra zetu watu wanajenga minara, wanatafuta juhudi, wanatafuta namna kumpendeza Mungu, wanatafuta namna kumfikia Mungu. Haleluya. My friend, kuna somo moja tumeshaifundisha hapa linasema namna ya kumpenda Mungu. Hey, simnisaidie.
Namna ya kumpenda Mungu kwa njia kwa vile anataka yeye kupenda.
Yaani namna ya kumpenda Mungu kama yeye anavyotaka kupendwa, si vile wewe unavyotaka kumpenda. Je, Mungu anataka umpende vipi? Haleluya. So, mbinguni ni mahali pasipoonekana. Huku juu tafadhali, huku juu kunaonekana. Na kama ni huku juu tunaweza jaribu tufike juu. Sayansi wanaenda lakini hawajawahi kutuambia wamefika kwa Mungu. Hawajawahi tuambia tumemkuta Mungu amefaa hivi na hivi. Injili ni pana by the way. So huku mbinguni Kristo alipoketi na muamini ameketi. Yaani huko mbinguni ambapo Kristo ameketi, hata muamini ameketi. Maana kama tulifufuliwa pamoja naye, maana tumeketi mahali pamoja, tuko katika umoja na yeye. Huko mbinguni kwenye Kristo ameketi, hajaketi peke yake, ameketi pamoja na muamini. Ameketi pamoja na muamini. Ameketi pamoja na muamini. Andika swali. Unayatafutaje hayo yaliyo juu? Unayatafutaje hayo yaliyo juu?
Unayatafutaje hayo yaliyo juu? Si tumeambiwa tutafute yaliyo juu. So swali, unayatafutaje? Si ni kweli? Ni vitu haya ndio mambo tunafaa tujifunze. Si tu kutuambia Biblia inasema tutafute yaliyo juu, tunatafutaje? Unaweza kutufundisha? Haleluya. By the way, tufikia mahali tuwe na maswali kama hayo. Mtu asikuhubiria na kuacha hanging, hatutafuta yaliyo juu. Namuuliza, haya ni sawa, tutatafutaje hayo yaliyo juu? Wewe ndio umetufundisha hapo. So tutafuteje? Maana nafaa uniache ukiwa umeniacha namna ya kutafuta, si ndio? Nijue nitatafutaje yaliyo juu. So tumesema unayatafutaje hayo yaliyo juu? Jibu ni hili, kwa kufikiri. Unatafutaje yaliyo juu? Kwa kufikiri. Kwa kufikiri. Ndio si hapa namba 1 anasema yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Namba 2 si ametafsiri. Amesema tunatafutaje? Yafikirini yaliyo. So tafuteni yaliyo juu, amekuja akatafsiri kwamba yafikirini yaliyo juu. So kutafuta ni kufanya nini? Ni kufikiri. Mimi wanasema hivi, waandishi wa Biblia kina Paul hawakuwako wajinga. Wewe ukisoma Biblia uone kwamba inakukanganya, si Biblia, wewe ndio ufahamu wako ndio una shida. Unahitaji kukaa chini ufundishwe tu vizuri. Haleluya. So Paulo hajasema tafuteni yaliyo juu akaishia pale. Mwenyewe ametafsiri akasema yafikirini yaliyo juu. So kutafuta yaliyo juu ni kufikiri. Tunatafuta kwa kufikiri. Haleluya. Tunatafuta kwa kufikiri. Tunatafuta kwa kufikiri. Haya, swali ni hili. Unafikiri nini? Unafikiri nini? Unafikiri, unaweza ukaandika swali. Unafikiri nini? Maana anasema yafikirini yaliyo juu. So unafikiri nini? Unafikiri nini? So mtu pia anafaa uwe na swali. Umeniambia kutafuta ni kufikiri. So chameni, mimi nitafikiri nini? Nitafikiri nini? Sasa jibu ni hili. Unafikiri elimu ya utukufu wa Mungu. Unafikiri elimu ya utukufu wa Mungu. Unafikiri elimu ya utukufu wa Mungu. Na tumeona kwenye 2 Corinthians chapter 4 verse 6 anazungumzia kuhusu elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa nani? Uso wake Kristo. Maanake ufahamu wa Mungu ni kumtazama Kristo. Haleluya. So kufikiri yaliyo juu, siku zote nitakuwa namtazama nani? Kristo. Haleluya. Nitakuwa namtazama Kristo. Sasa nani wameambiwa wafikiri? Ni nani wameambiwa wafikiri? Simseme kwa sauti jamani. Nani wameambiwa wafikiri?
Waamini.
Wakolosai Paulo alikuwa anaandikia kina nani?
Waamini.
So si wenye hawajaamini, aliandikia waamini. Sasa swali, kuna kitu hapa. Tunaona kuwa Mungu hawezi kufikiri kwa niaba yako. Si amesema sisi tufikiri. So tunaona kwenye Paulo ameandika kwa Wakolosai kwamba Mungu hawezi akafikiri kwa niaba yako. Mungu hawezi kufikiri kwa niaba yako. So wewe ukimwacha Mungu afikiri kwa niaba yako, basi utafundishwa vizuri. Narudia kwamba tunaona kuwa Mungu hawezi kufikiri kwa niaba yako. Na shetani pia. Haleluya. Na shetani pia. So shetani pia hawezi kufikiri kwa niaba yako. Shetani hawezi kufikiri kwa niaba yangu. Ni mimi kwanza ninayetakiwa kufikiri. Ni mimi kwanza ninayetakiwa kufikiri. So kitu chochote kiwe kimetoka kwa shetani, kiwe kimetoka kwa Mungu, kupitia wewe, lazima wewe ndio ulianza kukifikiria. So watu wanalaumiki tu shetani, imagine. Oh shetani, oh Mungu ndiye amesababisha. Lakini in real sense, nani alianza kufikiri? Wewe. So Biblia inatufundisha Mungu wala shetani hawezi kufikiri kwa niaba yako. Wewe kwanza ndio utafikiri.
Tuko pamoja pale?
Oh yes.
Nikifikiri juu ya elimu ya utukufu wa Mungu, basi nafikiri yaliyo juu na yanasukumwa na Mungu. Andika kwamba nikifikiri juu ya elimu ya utukufu wa Kristo, Nikifikiri juu ya elimu ya utukufu wapi? Nikifikiri juu ya elimu ya utukufu wa Mungu, basi nafikiri yaliyo juu. Nikifikiri juu ya elimu ya utukufu wa Mungu, basi nafikiri yaliyo juu na yanasukumwa na Mungu. Yaani wakati unaanza kufikiri juu ya elimu ya utukufu wa Mungu, maanake naanza nakuwa nafikiri yaliyo juu, na kwa sababu hiyo Mungu anayatekeleza. Nataka hapo tuwe makini kabisa, tuwe makini kabisa. Uone, nataka uone, unajua by the way, kushughulikia fikira za watu mpaka wafike mahali waelewe kwamba hao ni wana wa Mungu si jambo rahisi, si ni kweli? Shetani anang'ang'ana kwamba watu wajione kwamba si wana wa Mungu. Ndio siku moja kila saa, tusamee Baba, tunaomba toba, sijui tu, ni vitu tu vingi. Yaani siku zote unajiona tu wewe si mwana wa Mungu, wewe si mkamilifu, Baba ana hasira na wewe, Baba hakupendi. Kazi ya shetani ya kushughulikia, kusaidia mtu ni kushughulikia nini? Fikra. So nikifikiri juu ya elimu ya utukufu wa Mungu, basi nafikiri yaliyo juu na yanasukumwa na nani? Na Mungu. So wakati naanza kufikiri juu ya elimu ya utukufu wa Mungu, Mungu anaanza kuyatekeleza mambo yale. Haleluya. So kama kuna mambo unataka yatendeke kwenye maisha yako, wakati unaanza kufikiri utayaamini na utayasema, na kwa sababu umeyasema, Mungu atayatekeleza. Tuko pamoja? Mungu atayatekeleza. Sasa chukulia kama umezungumza negative juu ya maisha yako, utaamini, utasema, nani atatekeleza jameni?
Shetani.
Shetani. Kwa naona nabii mmoja kwenye YouTube anasema waliombea wachawi na wachawi mmoja, mchawi mmoja amekufa. Sasa walifikiri kuwa wachawi ni vizuri, wakaamini, wakasema kupitia maombi. Nani alitekeleza?
Shetani.
Shetani. Lakini wanajipika vifua, wanasema wa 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 wa. So nabii atapata sifa na atapata watu wengi sana kwa sababu ya mchawi kukufa. Na waliombea huyo mchawi kupitia mama mmoja aliyekuwa anafanyiwa deliverance. Mama huyo akasema nyanya yake, sijui je ilikuwa nyanya ama nani, ndiye amemfunga. So nabii kamtolea unabii. Baada ya kumtolea unabii akamwambia mchawi huyo atakufa. Sasa swali, mtu wako amekufa, una faida gani? Una raha gani? Kwanza amekufa mwenye dhambi, imekusaidia kitu? Sababu uhubiri tuache mambo kuwa wachawi bwana. Wewe ulikuwa mchawi kwanza ndio ukakuja kuokoka. Maana vitu ulivyovifanya, ulifanya vitu vya kichawi. Na wangesema wakuue kabla hujaokoka, ungekuwa wapi leo? Ni maswali haya.
Tena tuseme hivi, huduma yetu tunatumika, tunafanya ili kumtukuza Mungu.
Yeah.
Wakati ambapo tunaua wachawi, Mungu anatukuka aje? Kitu cha kwanza hajaokoka, amepotea.
Yeah. Yeye mwenyewe amekufa kwa ajili yao. Sasa wakati mnaua wachawi mnamtukuza nani? Kwani kwa Mungu kuna mauti?
Mtu ni kama
Tumieni pasa sauti.
Niliongea na mtu, so wana support kuwa wachawi, lakini mlevi anafaa yani mlevi akikuja haui mlevi, yani wanahubiria mlevi injili aokoke. So nikawa naambia mtu ukisoma mahali kwa Galatians penye anataja matendo ya mwili, utakuta anataja ulevi hapo na anataja uchawi hapo,
Wako kurupu moja.
wote wako class moja. Kwa hiyo kuchagua kuhubiria mlevi injili na kuua mchawi ni unafiki. Inamaanisha ya kwamba uko na upendeleo na umechanganyikiwa.
Maandiko yanasema alitupenda tulipokuwa tungali wenye, na sisi wote kabla hatujaokoka tulikuwa maadui wa Mungu.
dhambi kwa Mungu.
Si Mungu aliyetu, Si Mungu alituona adui, sisi tulimuona Mungu kama adui. So kama yeye angetuua kwa sababu ya uadui, kuna mmoja hata Yesu angekuja kufa msalabani. Lakini mimi narudia, wahubiri jameni, Yesu ameshakufa kwa ajili ya ulimwengu wote. Haijalishi mtu anatenda dhambi gani, Yesu amekufa kwa ajili yake. Fundisheni huyo mtu, mhubirini injili ambayo inaleta uzima, msimuue. Wewe umepona alafu unaua wengine. Huruma ya Mungu iko wapi ndani yako? Ni Mungu yupi unayemhubiri? Unasoma neno gani? By the way, inasikitika, si jambo nzuri. Yesu amepeana mfano mzuri. Ndugu mmoja akakopa pesa kwa mwingine, akashindwa kulipa. Huyo akafanya nini? Akamsamehe. Aliyesamehewa na yeye akaenda akakopa pesa. Akaenda yeye akakopwa pesa. Baada ya kukopwa pesa, pesa yake aliyekopa akashindwa kumlipa. Badala na yeye atoe msamaha, akampeleka ndani. Upendo wa Mungu unakuwa wapi ndani yako? Wewe ulikuwa mwenye dhambi ukasamehewa na Mungu, mtu ambaye huko unafaa, huko unastahili, ulistahili mauti. Tunafundisha siku zote tukisema sisi wanadamu wote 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 tulistahili mauti. Mauti ndio ilikuwa ujira wetu, ndio ilikuwa malipo yetu. Lakini mtu mmoja anaitwa Kristo akaja kwa sababu ya upendo wake mwenyewe, akaja akatufia sisi wote. Sasa leo umeokoka, alafu unasimama kuwaua wengine. Ati unasema mchawi asiishi. Una quote maandiko nje ya muktadha. Una quote maandiko ambayo inahitaji ufafanuzi. Kama uelewi ufafanuzi, just keep quiet. Kaa chini ufundishwe. Ndio sababu nikiingia kanisa kwako useme tu sasa ni maombi ya kuwa mchawi, nina ruhusa ya kuchukua Biblia niondoke niende kwangu. Sasa nitakuwa na mimi nitaombaje? Na wakati unaomba wachawi wakufe, mimi nitakuwa naombaje? Si nitakuwa nakusaidia. Nikiondoka hapo utakuwa na maswali kwa nini ameondoka. Lakini nikiendelea kukaa kama natingisa tingisa mdomo, nitakuwa nakutia moyo, unasema anaomba, anaomba, anaomba wachawi wakufe. It's just to call. Nilienda kwingine mhubiri.